Dawa ulianza kutumia lini? Hii pini weka kwenye nini? Kwenye box.
Hii ni wiki ya pili.
Box ile pale, ile pale. Hey. Wiki ya pili. Unaweza ukanieleza kwanza na baada?
Kwanza
Yaani kabla hujatumia dawa ulikuwa na changamoto ipi? Baada ya kutumia dawa ya hali ikoje?
changamoto nilizokuwa nazo mwanzo, baada ya kuzingatia kuwa nameza dawa kwa wakati, zilikuwa zimeshaisha.
Mm.
Labda hii kipindi nilivyoanza kutumia hizo dawa, nikawa wakati mwingine simezi vidonge.
Mm. Mm.
Nimeona kama nimeanza kutokezea nani usoni, maupele usoni. Naweza nikatupa kwenye dustbin.
Mm. Sawa.
Naanza kutokezea maupele usoni. Kuna mafuta fulani nikiyapakaga, vile viupele vinaenda vinaisha.
Mm. Mm. Mm.
Lakini dawa bado nikaendelea kuwa natumia.
Mm.
Kwa jana ndo nikawa nimemaliza tena wiki ya pili. Katumia kile kipimo cha kupiga mswaki cha kupitisha hivi, nikaona bado.
Mm. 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 Unaweza ukanionyesha kwenye simu ulikipiga picha? Unaweza ukanionyesha?
Ndio. Okay.
Mm. Ilikuwa ni tarehe ngapi umefanya?
Ilikuwa jana.
Ilikuwa jana tarehe 20.
Tarehe 20.
Haya. Sawa, chukua simu yako.
Na hiki hapa,
Hmm?
hiki bado au tayari?
Si tu wewe macho yako si yako hapa. Oh, tizame.
Mbona naona mistari miwili, lakini unataka kupotea potea.
Unaona ni sawa na wewe uliopima wa kwako?
Subiri nakuja, nakuja, subiri. Subiri nakuja. Abe,
Unaona ni sawa?
kuna utofauti kidogo.
Tizama vizuri, acha papara.
Huu unafutika
Sikiliza, HIV na tizama mstari wa kwanza huu hapa. Hapa kuna M hapa, kuna 3 au kuna T.
kwenye T.
Sawa.
Ndio.
Mstari wake unalingana na huo uliopima, ndo swali langu hilo dogo.
Hapana. Hapana.
Hapana. Dawa unatumiaje? Hebu kaa unieleze unavyotumia dawa.
Na huu hapa wasini wa nini?
Control, si ndio hapa wasi. Unachotakiwa kuangalia ni huu wa T.
Wa T
Huu hapa.
ndo aka ambao kana kako kwa mbali sana.
Ndio.
Na kama hauna kabisa itimiza, hakuna mstari wowote ambao unaonekana.
Huu wa kwanza wa T kama haupo, ina maana huyu mtu sio mgonjwa.
Kama haupo kabisa. Je, kwa nini huu hapo ujitokeze?
Huu C si ndio unathibitisha kipimo kama ni kizima au sio kizima?
Kwa hiyo hii hapa bado inaonekana.
Hello. Niko hoteli hapa. Wewe uko wapi? Kwa hiyo nipitie hapa tuteremke wote. Haya.
Dawa kuna ile ya kopo kubwa.
Actually naitumia saa 3 asubuhi.
Anza mwanzo mpaka jioni. Acha ile ya kopo kubwa, kopo dogo. Nianza tusema matumizi ya dawa. Unatumia dawa vipi?
Natumiza dawa natumia asubuhi saa 3.
Asubuhi. Asubuhi ya saa ngapi?
Saa 3. Kuna ile nyingine ambayo inanukia kama majani ya chai, hiyo natumia saa 4 kamili. Sababu vyote nikiviunganisha naona kama vile ile ni kali, nakuwa nasikia kama vile kutapika. Saa 4, kila saa 4 natumia. Ile nyingine saa 9 ambayo natumia mara tatu kwa siku, natumia saa 3 asubuhi, saa 9 mchana pamoja na saa 3 za usiku.
Hebu acha pressure kwanza, zungumza taratibu nikuelewe. Anza mwanzo mpaka jioni.
Ndio. Na nasema hivi, hii ya kwanza ni ambayo umetamka tunatumia saa 3 za asubuhi, natumia saa 9, natumia saa 3 usiku. Ikipitisha labda ni dakika 10, dakika 8 hivyo.
Ndivyo ilivyoandikwa au ndivyo ulivyoelewa?
Ile hapana. Wakati mwingine unapitiwa na kazi, unajikuta muda umeshapita, ndio nakimbia, naenda natumia.
Hata kuelewa.
Hii nyingine ndo natumia saa 4, kila saa 4 kamili asubuhi.
Sasa hebu una umri wa miaka mingapi?
Mimi na miaka 28.
28. Kwa uelewa wako, dawa ya malaria au ya pressure ukitumia kwa wakati na ukitumia si kwa wakati zinakuwa na faida gani?
Unaweza wakati mwingine ukaona kama umepona, baada ya muda hali ikajirudia.
Ndio uelewa wako ulivyo.
Mimi ndivyo ninavyoelewa, kwa sababu nakuwa dozi inakuwa huitumii kwa wakati.
Kama hutumii kwa wakati, unatarajia kupata majibu kwa wakati?
Hapana.
Kwani sasa kazi ipo.
Huwezi kupata majibu.
Sikiliza, ngoja tumalize kitu kimoja. Ilivyoandikwa, ningekushauri ufuate hivyo.
Ndio.
Kinachonipa mwelekeo, yani kinachonifanya nione kumbe watu wengi hawapati mafanikio mazuri kwa muda mwafaka, wanatumia ndivyo sivyo.
Ndio.
Matumizi ya dawa yanatakiwa hivi, nisikilize kwa dakika chache sana. Saa 12 asubuhi unatakiwa kunywa maji lita 1 plain, hayana chochote. Sawa? Unanisikiliza lakini?
Ndio, nakusikiliza.
Saa 12 asubuhi unatakiwa kunywa maji lita 1. Sawa, ungeweka hapo kama kurekodi ukasikia. Weka tu chini hapo. Saa 12 maji lita 1 asubuhi.
Ndio.
Unapumzika mpaka saa 1. Saa 1 unakunywa chai tea. Ndio ilivyoandikwa. Urumva?
Ndio.
Okay. Inapofika saa 2 kamili asubuhi unakunywa 4A9 kwenye uji. Unaandaa uji, unachukua dawa, mfuniko, unaweka, unakoroga, unakunywa saa 2 asubuhi. Sawa?
Ndio.
Inapofika saa 3 kamili asubuhi unakunywa 4A5. Unachukua kijiko, usijaze mpaka juu, kinakuwa mfuto, unaweka kwenye maji ya vikombe 2.5. Unachemsha, inabakia 1.5. Unachuja, unakunywa saa 3 asubuhi. Sawa? Unarudia utaratibu huo saa 9 alasiri 4A5, unarudia utaratibu huo saa 3 usiku. Sawa?
Ndio.
4A9 ni mara mbili, saa 2 asubuhi, saa 2 usiku. 4A5 ambao ni kirutubisho ni saa 3 asubuhi, saa 9 alasiri, saa 3 usiku. Maji saa 12 asubuhi, saa 12 jioni.
Ndio.
Ndio matumizi hayo.
Sasa mimi niko hapa Kigoma kwa muda wa siku kadhaa. Hebu tumia kwa uadilifu siku 5 tu afu uje tupime.
Unajua pale vilivyokuwa vimeandikwa
Mimi ninayo hapa, usije ukasema labda umeandika tofauti. Nayo ile pale usome kama ndivyo ulivyokuwa unafanya.
Ambaye ilikuwa imeandikwa mara tatu ni moja.
4A5. Si ndio nasema zote nazo, 4A9 natembea nayo, 4A5 nayo.
Hii nyingine ilikuwa imeandikwa mara moja.
Si ndio nakwambia mimi ninayo pale.
Ila kwenye uji na yenyewe ni mara hii mara moja.
Mara mbili. Mara mbili.
Imeandikwa mara moja.
Nikupe usome. Hiyo hapo kwenye chupa.
Mimi sijaona mara mbili.
Tizama, hiyo kwenye mfuko box.